Wewe vipi wewe tena wewe? Uko unioni unapotoka huko inakuwaje sasa? Ungekwepa hapo basi. Wewe vipi?
Mwanangu mimi nazingua.
Sasa kuzingua nini mwanangu?
Wewe mwana jabona mtoto kike mpaka unaweza kumsumbua.
Ngoja naona nilivyokuwa nakuja mimi simebana story kabisa.
Sasa baada ya kwenda kumwomba msamaha bado unaendelea kumtukana.
So babe, kwani vipi hapo kwa sababu umeona sketi mwanangu?
Ah, sio boy.
Tobo vipi sasa?
Baridi nini watu kuongea.
Unaonyesha nini? Wewe unasemaje bwana mwenyewe?
Unajua nini unajua kuongea na mimi sijui.
Vipi brother, mbona sielewi?
Ina maana wewe hujagundua mchezo gani unachezeka hapa? Ina maana uelewi chochote? Hapa kuna mchezo umechezeka hapa. Usi unanielewa? Monica ametuvua nguo. Monica ameshatuacha kwenye mataa huyu mtoto huyu. Monica ametuvua nguo sisi. Hii si aibu jamani hii?
Hata mimi mwenyewe sielewi, maana nampigia simu yake apokei, mara ananikatia, nashindwa kuelewa kwa kweli.
Umeona sasa? Huyu kashatuvua nguo, kashatupa aibu. Si unanielewa? Huyu ameshatupa aibu. Sasa hapa habari ni kuteleza tu.
Kuteleza kivipi?
Hii hapa ni kusema tu. Huko ndani watu wote wanatusubiria sisi, Monica aje na matarajio yao, watu wameacha shughuli zao juu. Ya sasa hapa ninachokiona tutakuja kuchezea makofi. Watu wameacha shughuli zao. Wamekuja hapa kuona pete kutoka kwenye mifuko yako ikiingia kwenye kidole cha mtu. Haya sasa hicho kidole hakijaja. Haujanivisha mimi wewe? Wewe hautonivisha mimi pale. Wewe mtoto ukome, ukija kunivisha mimi hiyo pete yako nitakutwanga makofi.
Lakini mbona kaamua kunifanyia hivi? Ina maana huko ndani si aibu sasa leo hii.
Mimi ndio nikuulize wewe, huyu mwanamke kweli au jini huyu? Manake mwanamke mwenye akili zake timamu hawezi kufanya tukio kama hili bwana. Watu sasa hivi wanawake wengi wanatamani kuvishwa pete, tena pete yenyewe dhahabu wanatamani. Eti yeye ajaja. Na kwa taarifa yako sasa nikwambie jambo moja. Kwa taarifa nilizo nazo, sayari ya majini imejaa kwa sababu majini hawafi. Kwa hiyo wengine wamepunguziwa huku duniani wanaishi kama binadamu. Sasa wewe ukoteza wanawake zako kama huja hayo mainya, hujakatwa haya mapupu. Sasa mimi nakupanga tusiendelee kuikumbatia hii aibu. Cha msingi na sekondari sisi ni kuteleza tu. Hii ni baba la kwako. Koma wewe baba, koma baba. Msubiri Monica atakuja Msubiri hapa pumbavu.
Wewe uno. Sasa hivi sasa. Afa jamaa vipi hao rafiki yangu sina cha shughuli zenu ndio. Sasa umeenda wapi sasa? Yenyewe tuelewe mpaka saa hizi tunakaa mitungi hamna, tunataka tunasubiri nyinyi tu. Wala nini huku shughuli hamna wala onyesha sepa.
Najitahidi sana kukaa kimya nisiongee neno hata moja kuhusiana na tukio lako lililotokea. Labda nikwambie jambo moja. Tukio lililokutokea linatakiwa liwe fundisho katika maisha yako yote.
Lakini bado moyo wangu una chembechembe za kumpenda.
Hivi nyinyi vijana, kwa nini mnapoteza kudra za Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu amekuonyesha kabisa mapema kwamba yule si mwanamke chaguo sahihi kwako, lakini wewe unajifanya uelewi.
Sasa kama nampenda unafikiri inakuwaje?
Hebu nipe sifa kuu tatu za yule mwanamke. Yaani nikuletee daftari hapa sasa hivi, uniandikie sifa zake. Sijui utaniandikia kitu gani. Hebu explain basi. Explain ili niweze kujua kama na mimi nianze kukusupport, labda unaweza ukanishawishi.
Hizo tatu zote ni nyingi sana. Sifa kuu nampenda Monica ni moja tu, kwa sababu ni mwanamke ambaye yuko ndani ya moyo wangu. Na nahisi sina mwanamke mwingine yoyote, ni Monica tu.
Tena namshukuru sana mama kwa kunizaa kuwa mtoto wa kwanza. Maana ninachokiamini, mtoto wa kwanza huondoka na akili zote za wadogo zake.
Kwa hiyo unamaanisha mimi kupenda nimekuwa mpumbavu, si ndio?
Hapana. Lakini hebu tuangalie yule Monica ana nini? Yaani nikuletee wanawake mimi, nikuletee wanawake haswa waliokamilika. Unajua wanawake wewe kwanza? Labda nikuulize swali, unawajua wanawake waliochachamaa? Nikuletee mimi wote niwapange pa na yule Monica wako nimweke pale, maskini ya Mungu, eh? Hivyo utamchagua Monica au macho yako yanakengeza mdogo wangu?
Ndio mwanamke ninomchagua.
Wewe ni mdogo wangu, lazima nikwambie ukweli. Monica si lolote, si chochote. Yule hivi umempendea nini Monica? Labda ndio mnavyosemaga chongo, eti ukipenda sijui hata macho yalopita unasema kengeza, kujidanganya huko. Sasa mimi nikwambie jambo moja la msingi sana. Familia yetu haijazoea utaratibu huu. Familia yetu ina utaratibu wa furaha na vicheko kila siku. Lakini mimi nikiingia nikitoka umekaa una mawazo. Nikiingia nikitoka wewe mara umekonda. Nikiingia nikitoka kutwa kucha mimi nakuona kama mtoto mkiwa hivi. Sasa huo sio utaratibu. Turudi kwenye maisha halisi ya kwetu.
Lakini kwa nini unaniingilia katika maamuzi yangu?
Sawa. Lakini kuwa makini. Monica anaharibu utaratibu wa familia yetu. Yaani wewe umekaa tu unatazama TV, umekaa tu umerelax, eh? Umekaa unakodoa tu TV yani. Sasa wewe hapo unapata faida gani? Unapata faida gani hapa?
Kuna mchango wote umenisaidia? Yako inakuhusu.
Yako kuna mchango wote ambao umetia kwa nikanunua. Unajifanya Khadija Kopa, eh? Wewe unajifanya mzee wa kuchamba, mimi ndo bingwa la kuchamba kama ulikuwa hujui. Hivi sasa jana ndo umefanya nini? Eh? Mdogo wangu amenunua keki, amefanya kila kitu, lakini wewe hujatokea. Kitu gani kimekupata wewe mwanamke? Unataka kumuua mdogo wangu eh?
Tena ishia hapo hapo. Haya yakuhusu. Unajua mimi na yeye Benson tuna matatizo gani? Tena ukome kunifuatilia.
Mdogo wangu ndo kitu muhimu kabisa hapa duniani kuliko vitu vingine vyovyote vile. Lazima nimtetee, lazima nimuonee huruma. Jana nimemshuhudia kabisa. Kawa baridi mtoto wa watu, kama kamwagiwa maji vile. Yote hiyo kwa sababu yako. Sisi tumenunua keki, tumenunua minyama, tumenunua kila kitu kwa ajili yako wewe. Alafu wewe hujatokea, unataka tu mimi nikae kimya. Siwezi kukaa kimya kwa taarifa yako. Sasa labda nikwambie jambo moja tu la msingi. Nikisema wewe umwadhalilisha wanawake wote ulimwenguni, nitakuwa ninawavunjia heshima wazazi wangu huko mtaani, wakina mama walionizaa mimi mpaka leo nimekuwa na nguvu ya kuongea maneno haya. Lakini wewe umejikosesha bahati. Hivi kuna mwanamume gani, labda nikuulize, mwanamume gani taila taila aje akupende mtu kama wewe burudoza? Mtu una sura ngumu. Ha! Lipstick kwenye mdomo wako inadunda. Kalolaiti yenyewe fui dafu. Nywele hizo umeweka za mchina lakini bado zimekukataa. Ala. Sasa nikwambie jambo moja la msingi tu ambalo labda ulikuwa haulijui. Mimi ndio kaka yake na Benson. Na kaka yake Shababi Nguli, na mtaani wananijua. Sasa mdogo wangu akifa, mdogo wangu akijinyonga, yani ikitokea mdogo wangu amerest in peace kwa sababu yako. Yani nimekaa naisoma barua. Naisoma barua ya maagano, mimi naisoma kabisa hii hapa. Kwamba mimi Benson, brother, mimi nimejiua kwa sababu ya Monica, kwa sababu ya nguvu ya mapenzi. Wewe mwanamke wewe.
Ehe. Tena bora umejileta. Maana huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Hivi una akili timamu wewe?
Umeamua kumwagiza kakako aje anifanyie fujo saluni kwangu?
Ah, Monica, mbona kila siku mapya?
Umemtuma alafu unasema mapya ili weje?
Ina maana bro alikuja hapa?
We, nadhani umenisikia ni kiburi tu wewe.
Monica, mimi nimekuja hapa kwa swala moja tu. Kwa nini jana hujatokea siku ya pete?
Hayo maswala yako sitaki kuyasikia. Ingewezekana ita familia nzima na ukoo mzima mje mnifanyie fujo, maana huyu mmoja hanitoshi.
Najua unaona mimi mpumbavu, lakini mimi ni mpumbavu kwa sababu yako. Na ni mapenzi yananifanya mimi niwe mpumbavu. Nikaribishe basi hata saluni tuyaongee.
Nikukaribishe ili weje? Hivi yote ulionifanyia unaona hayatoshi, leo hii tena unaleta ngwalangwala zako hapa ofisini kwangu, si ndio? Hayo maneno hata kwenye kanga yako. Toka.
Na mama wewe unamdekeza sana mtoto wako Benson. Unamdekeza sana. Haya mambo anayoyafanya ningeyafanya mimi, ningewekewa taarabu hapa, ningewekewa taarabu za kila aina. Lakini yote hayo tisa, mimi nikupe tu angalizo. Maneno ya kaka yanalana. Mimi ndo kaka mkubwa wa familia hii. Kwani nadharaulika? Sasa we mama mtu mzima, vyombo vya habari unavipitia kila leo. Unasoma magazeti mamangu, Mashallah, Mungu amekupa macho, amekupa miwani. Unaperuzi mitandao ya kijamii. Na kwa bahati nzuri sasa hivi kuna waandishi wa habari wengi kweli. Wengine hawana hata vyeti. Wakikipata kitu huko wenyewe wanatupia. Sasa kazi yako wewe kuchanganua habari hii nzuri, habari hii mbaya. Si umeelewa mama? Sasa mimi nikwambie jambo moja. Mapenzi yanaua. Mapenzi sumu. Tena mapenzi sumu kweli kweli. Kuna mtu amekufa na ile love bite tu hapa kaekewa hapa kafa. Mapenzi hayo kazi yake. Mapenzi yana kazi kubwa ya ajabu. Sasa ukiyadharau dharau yanakulestisha in peace. Sasa mimi naomba nikwambie jambo moja. Huyu mwanao Benson huyu anaingia anatoka hapa. Anapita, anajifungia ndani, kula hali vizuri sasa hivi. Mama unajua tatizo kila kitu unajua, umekaa tu kimya. Sasa siku ukikuta mlango wake mgumu mgumu kufunguka, huyu ashajinyonga huyu. Nakwambia kama hajajinyonga huyo kanywa sumu. Sasa tukichukua barua yake ya kuaga ile ambaye anatuaga ile, tukiwa tunaisoma, ole wake mtu aliye. Nawaambia ole wake mtu aliye mundani. Sitomuelewa mtu. Kama sasa hivi mnashindwa kumsaidia sasa hivi. Sasa hivi hapa mtu akifa hapa akilia mtu mundani tunachapana bakora wenyewe kwa wenyewe. Mimi kama kaka tayari nimeshafanya jambo langu. Nimekwenda kwa yule mwanamke, nimemchamba chambe, roho yangu kwatu.
Kwa nini? Ha? Kwa nini umefanya hivyo?
Mimi nimemsaidia mdogo wangu. Mdogo wangu anaonewa, mimi nifanyeje?
Ehe, yani bora nilipokukuta. Uliposema ni mkubwa nikajua na akili zako za kikubwa vile vile. Kumbe wewe ni bogus, hamna kitu.
Benson.
Mama, mimi naitwa Bogas na wewe uko hapa. Mimi sina akili leo. Mama, mimi sina akili.
Hebu kaa chini kwanza.
Mama, mimi leo sina akili.
Wewe mkubwa, hebu kaa chini tena.
Mimi mdogo wangu anaitwa Bogas, wewe upo hapa hapa. Huyu akinirukia vitu hapa. Mimi nimetulia. Hapa nimetulia. Nimetulia kabisa. Ganganga. Nataka nimchome upepo wake, unataka nini?
Unajua mimi nakuheshimu tena sana. Ina maana wewe ulipofanya kule mimi nimedharaulika mbele za watu, umeona la, si ndio?
Mimi nakutetea wewe mdogo wangu.
Hata kama
Mbona ulikuwa unanichukuaga hapa? Unanini naenda kuamulia huko unapopiga makonzi. Ulikuwa unashangilia. Leo kwenda pale kwa kishakupe wako yule kumpiga maneno yangu sumu ndio unajifanya wewe umechukia, si ndio hivyo?
mimi nahisi wewe ulikuwa unamtaka Monica.
Ha? Benson.
Huyu alikuwa anamtaka Monica huyu.
Hivi ni kwa nini hamkui eh? Kwa nini hamkui nauliza?
Mama huyu bogus, huyu hamna kitu.
Benson.
Mama huyu hana akili.
Mama, mimi chizi.
Benson.
Mimi nahisi utakuwa mbadilisha hospitali huyu.
Benson, unazungumza maneno gani hayo?
Huyu chizi.
Toka. Tambua unaongea na kina nani? Toka! Ala.
Mimi badilisha hospitali mimi. Mimi chizi mimi. Punguani mimi. Kichaa mimi. Kwa hiyo kama mbadilisha hospitali mama, wewe umepewa matambara. Wenzako amechukua mtoto. Kwa hiyo mimi si ndo matambara? Mama, mimi si ndo matambara yako? Nipigie deki leo. Mama, nataka unipigie deki mimi hapa nione. Unanipigia deki mpaka itailizi hapa hii. Imelemete mele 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 mele.
Nyie mnataka kuniua.
Mimi mama kichaa mimi hapa. Akati huyu mtoto mama anafariki kadogo dogo. Mimi nakumbuka mama yangu. Wewe unaenda kazini unaniachia mtoto namlea mwenyewe.
Alikuwa analia mtoto huyu. Mama, mtoto alikuwa analia huyu, nilikuwa sikusimulii tu. Nilikuwa natamani niwe na matiti makubwa nimnyonyeshe. Mimi nakwambia sasa mimi nipigie deki. Nipigie deki baba. Nipigie deki leo. Hapa siamki leo. Sitoki kwenda kokote. Mdogo wangu huyu nimemnawisha mimi, nimemnawisha, anakuja kule nyuma ile sema anakuja namnawisha. Ananiita mimi chizi. Haya maskini.
Suzi. Niambie. Kama kawaida. Fresh.
Ha? Kwa hiyo tayari.
Mimi unajua sibahatishi. Wewe sijui ulimpa nani rafiki? Unaona lipi leo?
Yaani bora hata ningekupa tangu mara ya kwanza.
Si mbona nitafaidi?
Basi sikiliza. Wewe zunguka zunguka nini baadaye njoo.
Ah.
Tunamaliza.
Amna ndo duanzi sasa.
Sasa ndo tuanze nini?
Leo weekend mshikaji wangu mimi nankaruke mapema ndio baadaye.
We basi wewe. Sasa ndio vizuri. Itakuwa jioni nakupa unaenda kuruka vizuri unataka saizi hela yenyewe imalize yote. Ah. Wewe nenda.
Poa, haina noma basi. Mimi na tugombani.
Poa basi. Poa.
Au sio? Ah, sister. Ah. Anaitwa nani?
Monica bwana.
No. Poa, haina noma.
Haya, na wewe unamwaminije mtu unampa simu yako? Simu ya laki 4 unamkabidhi tu kirahisi rahisi.
Monica. Sasa si nimemwamini tu, unafikiri anaweza kakimbia huyu na simu yangu? Yaani namjua nyoka kumjua? Namjua vizuri sana. Hawezi kunikimbia.
Haya.
Yaani hapa leo ni kuwasapuka tu basi.
Vipi?
Safi, mambo.
Poa, nzima.
Mzima mambo.
Naona siku hizi haonekani.
Nipo bwana.
Monica nimemkuta.
Monica, labda nikamwangalie kwanza.
Sawa.
Dore. Tangu muda nakuona unapita pita tu, uniform hujabadilisha. Alafu umebadilisha sketi tu, shati hujabadilisha, kwa nini?
Dada, mimi nikivaa nguo zote za shule nasahau kila kitu cha shule.
Ah, ina maana kwamba hata homework uliopewa ukiwa umevaa shati la shule ndio utaperform?
Eh.
Eh. Huyo alikuwa anasumbua huko nje nani? Maana hiyo gonga sio gonga ya kawaida.
Wewe unafikiri atakuwa nani? Ni wewe tu Benson.
Hivi mwanaume mbona king'ang'anizi?
Amenituma nije kuuliza uko hapo nje.
Na mwambie hivi, sipo na tena sitaki kuonana naye.
Monica, lakini unavyofanya sio vizuri.
Wewe naelekea umemwambia nipo. Maana wewe ninavyokujua wewe, sasa utaenda kumalizana naye.
Lakini unavyofanya sio vizuri.
Ndio hivyo, sitaki kabisa kuonana naye.
Monica hayupo.
Monica yupo. Sawa. Ila kamwambie namsalimia. Yaani nilikuja kumsalimia.
Ah, basi sawa.
Okay, usijali.
Haya, poa, karibu.
Yaani matatizo sijui nini mimi sielewi ida. Ninachotaka mimi hela niondoke. Na usitaki tujaziane watu hapa.
Sikiza nikwambie. Nimekwambia wewe nenda, mimi nitakutumia pesa. Mbona unielewi wewe? Unataka kutania aibu?
Ushaelewa? Wewe mtu mzima na mimi mtu mzima. Kwa hiyo mambo tuyamalize pole pole kama watu wazima, sawa? Usitaki tubizane makelele kama watoto wadogo. Ushanielewa? Kwa hiyo nipe hela niondoke. Hiyo sijui si utanitumia sijui utanifanya nini sijielewi.
Sikiza. Wewe kuwa mwelewa, wewe nenda. Sawa. Hai, tumia pesa. Wewe nenda. Baadaye fresh haja pita hata masaa mawili kuna mchongo nakusikilizia kwenye simu.
Yaani acha maneno yako wewe. Sijui utanitumia hela kwenye simu, sijui leo utanitumia sio kwenye account gani, sijui hayo yote unajua wewe. Ushafahamu? Hiyo 9 10 ninachotaka mimi hela niondoke. Mwenyewe na matatizo yangu chungu mzima. Ukitaka matatizo yako na matatizo yangu mimi tofauti. Kila mtu ana matatizo yake, sawa? Kwa matatizo hafanani. Nipe hela mimi niondoke. Usichanganye, tu usijibue. Usitibue.
Evans, pesa ya kuchangia umeme humu ndani huna. Choo kimejaa unashindwa kuchangia. Ila pesa kwa hapa wanawake zako. Sijaelewa kama huyu unazo, si ndio?
Eh, hapo hapo. Hapo hapo usinipande kichwani kiivo dada tafadhali, umenielewa? Huyo kaka yako ndo ajielewi, sio mimi. Sawa, hii chata nyingine dada. Munikome.
Unaona matatizo eh?
Sikiza nikwambie, wewe nenda ndani, wewe niachie mimi nitamalizana naye.
Hivi unajua kama bibi kijijini ana matatizo? Tunashindwa kumtumia hela kila siku, hela una. Halafu hiyo tabia yako kubadilisha wanawake, leo huyu kesho huyu, leo huyu kesho huyu. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, unajitafutia matatizo.
Hapo ndo ushajua kama tatizo ni la nani. Kakako ndo ajielewi. Kubadilisha badilisha wanawake nako kutojielewa. Angekuwa anajielewa angekuwa na mwanamke wewe. Mmoja.
Hivi unajua kwamba kuna magonjwa eh? Shauri yako.
Tia aibu gani? Ushafurahi?
Kuhusu nini?
Eh? Umekuja kunitia aibu, ushaona raha kabisa.
Pela niondoke mimi.
Pesa sina sasa. Kwa sababu wewe ushatibua, mimi pesa sina.
Kwa kama
Sikupi hata 100.
yaani unapenda kama pesa sina, unataka tupigane, unataka nini, yani sijakuelewa.
Nakwambia hivi, mimi sikupi hata 100 afu ya Mungu.
Mkate leo mtamu sana. Sijui kanunua wapi. Mimi nikipajua. Kila siku nitanunua pale pale. Na chai ukipatia kuiunga, ukiweza kukadiria sukari ikoje, inakuwa tamu sana. Inakuwa tamu. Tena unaweza kuinywa bila ya chochote. Na siku zote ukimwona mtu mzima anashindwa kula, ujue kuna jambo. Ukimwona mtu mzima mama anashindwa kutafuna, ujue kuna jambo. Watu wazima wanapita. Na kuna sababu nyingi za watu kutokula. Nyingi sana. Kuna mwingine hali kwa sababu tu mwenyewe anapenda, kuna mwingine hali kwa sababu afya. Lakini ukimwona mtu anashindwa kula kwa sababu ya mapenzi, mpe A. Mapenzi yanatakiwa yaheshimiwe. Mapenzi lazima wewe uyaheshimu. Hivi kwa nini wewe mwanamke hakutaki? Kwa nini mwanamke wewe amekusaliti alafu wewe unakula? Si ubwege usile. Utakiwe kula. Utakiwe kula. Unapokuwa na kipofu, ukimwona anapiga offside, yani anaingia kwenye box ya 18, mshike mkono. Ukiwapata wahenga hivi tena na kipofu usishike mkono, utaumuka. Kuna vipofu wanaona kuliko wewe. Hiyo chapter imalizia. Au niongeze huko?
Wewe umeniletea tena kwa mkataba mwingine. Nimekwambia simu iko kwa fundi. Naomba nimekwambia
Sitaki kusikiliza chochote, nataka hela yangu. Kama una simu nataka hela yangu.
usinichukulie poa, mimi mwenyewe mwenda wazimu, mimi mwenyewe Myahudi, akili zangu ziko sawa, umeelewa?
Nisikuchukue. Kama wewe wandawazimu mimi kichaa kabisa, wewe vipi wewe?
Kwa unatakaje?
Nataka hela yangu.
Hela gani mimi na wewe tumekubaliana?
Kama una hela nipe simu yangu.
Simu tulikabidhiana mimi na wewe simu ikiwa nzima. Umeleta mwenyewe kwa makubaliano tofauti. Umeelewa vizuri? Simu nimepeleka kwa fundi bado haijatoka. Wewe unataka pesa, pesa gani unataka?
We, sitaki. Toka siku niliyokupa mpaka leo sikuelewi chochote.
Alafu ujiona mbona
Kama una simu nipe pesa, na kama una pesa nipe simu nzima.
unakuja unanizalisha ujue.
Yaani leo kitaeleweka.
Naomba uniachie.
Sikuachii.
Unanitafutia balaa unajua wewe.
Sitafuti balaa wala sikuachii. Naomba changu.
Wewe mtoto wa kike afu unakuja kunikunja. Vipi bwana?
Mimi mtoto wa kike nakuja kukunja vipi wakati nataka changu wewe vipi wewe? Mimi leo nimejiamini. Ukinipiga hapa tunaenda polisi kwa kesi ya kunipiga na kesi ya kunidhulumu. Unidhulumu chochote, nataka changu.
Kwani peleke polisi mimi?
Nakupeleka polisi.
Kwani peleke polisi mimi? Basi poa, amua na kuamini.
Nakupeleka. Mimi nataka hela yangu au simu. Wewe unaniuzia mimi, unajifanya mtoto wa town wewe. Wewe unajifanya mtoto wa town wewe. Wewe vipi wewe? Mimi nataka hela yangu.
Wewe unijui kama mimi chizi.
Nisikuletee.
Mimi sikiza mimi.
Kuna nini hapa?
Wewe
Jamani, kwa hiyo kuna tatizo gani hapo?
Ni vipi?
Safi.
Inawahusu.
Inanihusu ndio maana nikakuuliza kuna nini hapa.
Inakuhusu na we, shika adabu yako.
chizi huyu.
Mimi sio chizi.
Afu usinyoshe kidole mimi.
Niko timamu mpaka nimefika kukutafuta.
Usinyoshe kidole mimi, akili yangu haziko sawa nakwambia kabisa.
We! Nisikiza nikwambie, mimi nawe mkataba hujaisha. Namdai changu.
Tunamdai shilingi ngapi?
Namdai 40,000.
40,000 tu.
Eh.
Wewe kuna kitu unatafuta.
Kitu na kitu nakutafuta wewe, usijifanye kujifanya wewe
Wewe kuna kitu unatafuta. Wewe. Alafu nisikilize
Kelele za nini?
mbabe wewe.
mimi mwenyewe mimi mwenda wazimu
Ni mwenyewe
Jamani,
akili zangu
siogopi vile vile.
habari za kelele basi.
haziko sawa.
Siogopi jamani, nimekutafuta na haki yangu naipata. Wewe vipi wewe? Unajifanya tapeli mjini hapa. Michezo hiyo tushaacha zamani.
Yaani mimi. Wewe sikiza kwambia, mimi sitaki masiara na wewe,
Kelele za nini? Pesa yako hii hapa.
Lete.
umeelewa?
Unadharau sura mbaya.
Wewe mwenyewe una sura nzuri.
Pita hivi.
Ndugu yenu ndio mwenye dharau.
Yaani mshikaji wangu nilikuwa nakuaminia kweli kweli lakini nakuona boya.
Kwani huyu msichana ulikuwa umjui?
Muone kwanza. Yaani anaondoka mwenyewe hana hata aibu. Yaani 40 zimetoka hivi hivi kwa ajili yako, muone kwanza.
Ah,
Marahaba za kwako. Salama. Sasa hizi kaka.
nzuri nzuri.
Shikamoo.
Marhaba. Za masiku.
Safi, mbona umepotea namna hii kakangu?
Ipo bwana, mishughuliko tu.
Vibaya namna hiyo.
Mishughuliko.
Shughuli hiyo tutauana hata ndugu.
Ndio hivyo tena. Hali mihangaiko tena tuko yes.
Karibuni jamani.
Asante. Dada, mimi nimekuja.
Ndiyo kaka.
Kuja kwangu kuhusu mambo yetu yale ulionihadisia siku ile yale kuhusu matatizo ya mjomba.
Ndiyo.
Katika mahangaiko yangu nimepata huyu mama msichana huyu. Nafikiri kwa jinsi nilivyomuona ninavyowafahamu wazazi wake, katoka katika mifupa ya watu, mjomba atamfaa. Mimi nimefikiria ngaona mjomba atamfaa. Ndio nikaona bora nimlete kwako dada, umuone mwenyewe kwanza dada, ili ikiwezekana mjomba atulie.
Ndiyo. Nashukuru sana kakangu, kama watu wanavyosema, unaoa mji, huoi mtu. Na mimi kakaangu, najua kwa kuwa wewe kakaangu, huwezi kuniweka pabaya. Kwa hiyo maamuzi utakayofanya wewe na mimi sawa sawa, sina hata pingamizi. Nashukuru sana kakaangu kwa hilo.
Sawa, ukapigania.
Isipokuwa kitu kimoja, itanibidi niongee na mlengwa, ikiwezekana hata na yeye amuone, si unajua watoto wetu. Lakini halijaharibika jambo, usijali kaka.
Na mimi ninapomjua mjomba, akimwangalia mama huyu achomoi.
Asante sana, nashukuru kakaangu.
Inshallah.
Karibu binti. Asante. Nyumbani hawajambo? Hawajambo. Karibu sana. Asante. Hapa ndo nyumbani.
Kama nilivyokuambia Evans, wewe ni mtu mzima na mimi pia ni mtu mzima. Nashukuru sana kwa msaada wako ulionifanyia, ila kuna kitu kwa nataka nikwambie, ila kusema ukweli ni vigumu sana mwanamke kusema hichi ninachotaka kukisema. Kusema ukweli, nimetokea kukupenda na nilikuwa nahitaji mwenza ambaye mwenye mapenzi ya dhati, lakini moyo wangu umekuona wewe.
See. Ni kitu kizuri, sio kibaya. Unajua kupendwa na binadamu mwenzio ni kitu kimoja kizuri sana. Moja mbili vile vile nikupe ujasiri, nikupe nikuone ni mwanamke jasiri sana.
Kweli kwa mila zetu za Kitanzania ni ngumu sana, lakini imebidi nifuate moyo wangu.
Basi shakaondoa. Umependwa tu. Shakaondoa hapo ushapendwa.
Benson, ina maana hutuoni au? Njoo msalimie hata mwenzio.
Acha ufidhuli mwanangu, eh? Unataka kuniumbua mama yako. Njoo basi mwanangu.
Eti Benson, kwani mimi na kasoro gani? Nakupenda. Nahitaji wewe wangu. Usinifanyie hivyo. Hmm? Benson, ukiniangalia mimi ni mzuri. Nafaa kuwa wako. Mimi ndio ninayokupenda. Hakuna mwingine anaweza kukupenda kama mimi. Please. Benson, nakupenda. Nielewe. Ukiniangalia mimi ni mzuri. Nalipa. Nafaa kuwa wako.
Hivi kwa nini unanisumbua? Kwa nini unanigasi? Kwa hiyo kukukatalia kote kule umeona leo hii upite mlango wa nyuma kwa convince wazazi wangu ili uwe na mimi, si ndio? Tambua kwamba haiwezekani. Haiwezekani kabisa.
Benson, naomba unielewe.
Nimekwambia haiwezekani na naomba uniache. Hivi nikwambie kwa lugha gani unielewe? Sasa ukiendelea kuning'ang'aniza, mimi nitatoka katika hii nyumba alafu utakuja kuchukua zamu ya Benson.
Benson.
Yaani ndio sasa mtu atakuja kuniambia mimi nikuache atakuwa ananizuia. Yaani zile speed ulikuwa unanipeleka, mimi nipeleka speed ile kushuka tu. Ah. Afu tunasikia tu mwache Mwasiti, si akusikilizi Mwasiti mambo mengi. Mimi mimi siwezi.
Wapi? Yaani bibi mwezi hata sielewi.
Nini?
Yaani siku zote nimekaa kimya nasubiri labda utaenda kunitambulisha, lakini wapi? Miezi inaenda tu mpaka sielewi. Unanipenda au unanichezea?
Ah. Bwana rafiki yangu bwana zako kila siku tunazungumza swali lile. Mimi nimekwambia nipe miezi mitatu na kupeleka pale nyumbani. Kwa tatizo lako ni.
Siku zote yani nakaa tu nakusubiria mpaka nashindwa kuelewa kuna mwenzangu aliotambulishwa.
Sikiza nikwambie. Yupi na nani alikwambia kama mimi nakuchezea wewe? Mimi nikuchezea wewe nani? Wewe mbona hilo mimi nikuchezee? Niende mimi kwanza nje nifuate nini? Nafuata ninahangaika nini? Kwa mtoto kwanza jicho nalo. Wezere kama kawaida. Na wanaume siku hizi wengi tunapenda wezere. Wezere zipo. Sasa unapenda? Napenda mimi. Mimi nakupenda. Ushakondoa. Kama umefika bwana. Hiki ndio kisiwa cha Malawi Davi. Mtoto kila kitu unacho jicho.
Haya bwana, kama kweli.
Nyonga zipo. Nakwambia mimi shakondoa. Mimi vitu nataka sitaki kuvila kwa weekend, nataka kila siku niwe. Ila za siku zako. Ah, hebu nichajie simu yangu maana yake kuna mtu nataka niwasiliane naye. Lakini hebu sikie kwanza mmoja. Sasa naanza kutuma kidogo kidogo, wewe sana rafiki yangu msitu.
Yaani huwezi amini. Sasa hivi moyo wangu burudani. Maana nilikuwa natafuta mapenzi kwa muda mrefu. Lakini baada ya kuwa na Evans, naona sasa hivi nitatulia.
He, Monica. Kwa unataka kuniambia sasa hivi wewe na Evans mapenzi yenu moto moto?
Hilo la kuuliza nalo jamani.
Yaani hapo hata sikushauri.
Mapenzi hayachagui shoga yangu.
Kumbe na maana siku hiki 40,000 kikatoka hivi hivi kwapo.
Hamna, unajua nini? Kuna siku nilitaka kugongwa na pikipiki, yeye ndo alinisaidia.
Sio kwa Evans huyo aliyekuwa tapeli kitaani.
Ndio hivyo yani, pale nimekufa nimeoza.
Sawa kama umekufa umeoza, lakini mimi sikushauri. Akikutokea kutokea mimi haka sipo. Mimi naondoka zangu Kariakoo, maana hapa naona achelewa tu kuniletea habari mpya tena kabisa.
Sisi tulipanga kesho ndo tutaenda au?
Tatizo wateja wananisumbua, afu dukani nimefunga, nimechukua hela nusu. Kwa hiyo naenda kuwachukulia mzigo ili niwaletee.
Haya sawa, lakini pesa si nimekupatia.
Pesa nayo.
Mimi naenda zangu.
Na begi lako limeka.
Iko pale sasa.
Haya basi poa.
Mimi sioni haja mimi ya kugombana kitu kidogo kama hichi. Si mpenzi wangu. Eh? Sasa kwa nini tugombane?
Nishakwambia haiwezekani.
Wewe kila siku mimi kila siku nikwambia neno lile lile moja tu. Kwa nini haiwezekani sasa? Kitu gani ambacho kinachokuonyesha hapa mimi kati yangu na wewe? Eh? Wewe ni mtu mwenye akili na mimi mtu mwenye akili.
Fuata utaratibu wa ndoa, mambo mengine yatafuata. Na kushangaa unasuasua tu.
Ndoa mimi lazima nitaifuatilia taratibu zake, lazima nitazifuata, lakini kwanza tutatue hili, na wewe ndo mtatuzi wangu mimi wa matatizo yangu. Unafikiri ninapokuwa na hisia mimi nimuone nani kama sio wewe? Eh? Wewe ndo daktari wangu mahabuba. Please bwana, tufanye kweli bwana.
Basi ndio uzifuate hizo taratibu ili uweze kuitimiza haja zako.
Kwa mi wewe unipende.
Mimi nimeshakwambia fanya kama nilivyokuambia. Kama kweli unanipenda najua utafanya.
Kweli nakupenda na mimi sitaki mwenyewe tugombane, bado mdogo tu bwana. Fresh, nitavumilia, nitafanyaje sasa? Mwisho wa siku
Sio utavumilia. Sema nitachukua maamuzi ya haraka haraka ili kufikisha hiyo ndoa faster ili uweze kupata kile unachokihitaji.
kuoa lazima nitakuoa. Kuoa tu huwezi kuacha. Nakupenda sana. Unajua jinsi ninavyokupenda. Sana. Eh? Okay.
Sasa chukua unabishabisha nini?
Siku zote binadamu mwenye akili timamu na mwenye busara huwa anajipa muda wa kuwaza na kuwazua. Ukipata muda wa kuwaza na kuwazua, mdogo wangu, wala upati shida. Lakini tatizo letu sisi vijana hatujipi muda wa kuwaza na kuwazua. Sisi kazi yetu sisi ni kuperuzi tu kwenye mitandao, Instagram, Facebook, WhatsApp, Twitter, wapi huko sijui. Hivi wewe huko tunakutana vitu vya ajabu. Hivi unaweza ukamechi akili yako ikakaa kwenye mstari sahihi kweli, kwa vile vitu tunavyoviona huko kwenye mitandao ya kijamii? Sasa na wewe mdogo wangu ujipi muda wa kuwaza na kuwazua. Ungekuwa unapata muda wa kuwaza na kuwazua wewe ninavyokujua wewe. Hey, sasa hivi mambo yako unakula kiyoyozi. Sasa hizi mambo yako wewe unabalizi moyo baridi. Umeona sijui? Sasa mimi kaka yako Mungu amenipa uwezo wa kuwaza na kuwazua. Na ninawaza mimi, ninawaza mdogo wangu. Yaani wewe mimi kwenye kuwaza nipe A. Tukishindana kuwaza mimi nitakushinda tu. Yaani ninavyomtazama Monica, mimi ninavyomtazama Monica, nikimtazama hivi, nikikaa nikamtazama hivi hivi, mfano amesimama hapa mbele namtazama Monica, ninagundua Monica ni mshirikina. Hata nywele zake tu zilivyokaa, nywele tu staili yake aliyoiweka ni ya kichawi chawi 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 chawi. Sasa tumchunguze huyu asije akakuingiza kwenye shimo, kwa sababu sioni sifa za upendo ambao mtu eti akupende kabisa. Sifa zenyewe mimi bado sijazitazama, sijaziona. Ana sifa gani hasa? Ndio maana nakwambia huyu asije akawa mshirikina huyu.
Unajua kwamba muda ni mali sana. Eh? Hebu twende kwenye point basi.
Hivi labda nikuulize swali. Kile kibinti cheupe cheupe kile kinaitwa nani kile? Kinakujaga kujaga hapa, kina nywele kama Defao yule bwana, wewe uchamjua yule. Hebu nitajie tu kajina kake kwanza, mimi nimekasahau.
Ina maana umeniita hapa kwa sababu ya Nancy, si ndio?
Aya! Hapo kajina kenyewe tu.
Ako kajina bwana, mimi kamekonga moyo wangu kajina tu ulivyokataja. Huyo huyo Nancy. Kwanza wewe umeshawahi kuwashuhudia manansi wangapi hapa Tanzania, Afrika? Nancy wangapi wewe umeshawahi kukutana nao? Kuna huyu alikuwa anaitwa Nancy Sumari. Bala lake ulikuwa unalijua. Na kuna Nancy mwingine nilikutana naye Kigogo kule kwa kina Magobo. Ukiwaweka wale manansi wawili, aya, yani utakutana kabisa the same. Lakini sasa nashangaa umekwenda kwa Monica. Bora uwe na Nancy. Nancy ndio mwenye heshima kwa sababu hata nywele zake alivyoziweka zimefiti. Yaani mwenyewe amekaa nyanyama na vinywele vyake. Mtoto ana jicho, mtoto mweupe, piu. Sasa sijui kama anakunywa maji mengi, hayo wenyewe mkiwa mnaishi huko mtakuja kugunduana kama anakunywa maji mengi, kama anywi maji, kama ule unahusiana kabisa na Dubai Dubai, itakuwa ni jambo jema.
Sikia, mimi Nancy simuhitaji kabisa na wala sitaki kumuona. Sijui unanielewa?
Dawa bwana. Dawa zikisha kuingia tu hapa kwenye moyo, wewe usikii, uambiwi wala uone. Yule mtoto kaenda kwa mganga gani yule, na nitamwambia anipeleke. Sasa mimi naomba nikwambie jambo moja la mwisho la kukusaidia tu wewe. Yule Nancy amekuja, amenifuata, akawa ananilalamikia. Sasa kama kaka yako unavyojua, amenitazama jicho hilo, nikagundua Nancy ameshagundua mimi ni handsome boy.
Hilo litakuwa zuri sana.
Umeona, sijui kama ameshagundua mimi ni handsome boy. Hey. Uwe makini. Uwe makini. Anaweza akaniletea posa hapa nyumbani. Sio posa. Anaweza akanitongoza. Akiniambia tu I love you. Mimi nikisema I love you tu, umekwisha. Umekwisha nakwambia. Na ninavyojijua mimi kwenye machuti ya mbali ninavyojijua, ndio unamkosa moja kwa moja.
Ikifikia hatua hiyo mimi nitafurahi sana. Nitafurahi kwa kweli.
Wewe hivi wewe una akili gani wewe? Wewe utafurahi nini? Kama mwanamke umtaki, si umpigie simu sasa hivi hapa umwambie aje kwangu, si umwambie sasa.
Sina namba ya Nancy.
Kama vipi si unitongozee mimi nijue moja? Nitongozee nijue moja ndio.
Kwa hiyo ina maana kuongea hujui?
Mimi mama hajanifundisha tabia hizo. Mama amenifundisha kupiga deki, amenifundisha kuosha vyombo. Sawa? Nyinyi sisi hatuna hata wanawake wa dawa humu ndani. Hatujawahi kufuatwa tena mwanamke huyo mmoja tokea mimi nizaliwe. Wewe wanakufuata mpaka miguuni unawachezea eti huwataki. Sasa si bora unitongozee nijue moja.
Yaani uongeaji wote huo?
Wewe vipi? Usione uongeaji huu, uongeaji wa bure. Huu uongeaji wa bure. Usione ndevu hizi, ndevu za bure hizi. Ndevu za bure hizi, ndevu za ubwabwa na vipolo. Sio masuala ya kutongoza tongoza hayo mambo yenu I love you si. Lakini nikitongoza mbaya, maneno haya mawili naweka hapa kama Samata. Sasa wewe nimekupa ushauri. Usipofanyia kazi, utakuta nguo zake za ndani nimezianika kule uani.
Sasa sana.
Bwana nipo jamani baby. Mbona umenizoea?
Yaani katika wanawake ambao nilikuwa naona za akili, nilikuwa nafikiria nitawapata lini. Leo ndio
Wow. Asante bibi wangu, nakupendea hapo tu.
Sema kuna mashauri yako fulani mimi ndio siamini. Nikikupigia simu usiku ndio unapatia mara sijui hiyo inanifanya mimi niingie katika wasiwasi.
Amna baby, sometimes nakuwa niko napika, nikachoka sita. Ninavyokupenda.
Hebu jaribu basi kuelewa, Monica. Simama basi tuongee.
Benson, nikwambie mara ngapi? Mbona hutaki kunielewa?
Sawa, lakini mimi mwenyewe binadamu, nielewe basi. Tambua yale matukio mengine yametokea tu kikawaida. Si ni watu wazima. Hebu jaribu basi, eh? Nielewe Monica.
Hivi wewe ni mwanaume aina gani nikwambie kitu unielewi? Eh? Sishakwambia sikutaki, si ndio?
Tatizo nakosa usingizi, kulala kabisa mimi siwezi. Kuwa siri kwa sababu yako Monica, hebu nielewe.
Kumbe ulidhamiria, si ndio?
Sijazamilia, ili ni michezo tu nimefanyiwa Monica. Nielewe basi.
Sasa mimi sikutaki. Sikutaki.
Sawa, mimi najua tukikaa sehemu tukiongea utanielewa. Hebu tukakaa basi hata sehemu.
Evans.